Unaamua aje kudate mademu wawili?
Na unataka aje?
Yeah?
Ni wako, eh?
Unataka
Ni wangu. Ni wako. Ni wako.
Ah, sasa si una.
Utadu?
Pande kwa stairs. Akwambia upande kwa stairs umkisikisi kidogo. Mshike shike matiti.
Hmm?
Hapana.
Hiyo ni message gani?
Anaenda kushikashika. Kwani wewe una hizo vitu hauna hizo matunda?
Menifika tu kwako, hataki nikoe, bado sijampenda, nataka nimuoe.
Wacha pupa silver dema na kupenda weni vila nashinda kuku daily kameganda. Wengi mtani wanapenda kumuhanda weta na wakatajo yeni pete wechanda maniga. Wacha kumudhulumu huyu atakufanya biga. Akona kila kitu sura pia di mahaga.
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa kama kalambwanda kama dawa.
Oi, mambo vipi? Rada ni gani mazee? Mnajua ni Johncena Silver. Na hii ndio Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Hatupangwingwi mazee. So leo nimeamua kuvaa hii Fanta na Coke mazee. Kama unasikia kiu kunywa soda ya Coke. Ni Coke, Fanta zote tu hivyo. So tunafanya show ya kijanja loyalty test na tuko Soweto. Jacaranda ground by the way, ni Jacaranda ground. So niko na cup. Kuna watu wanakuja sijui kama nani? Amimo, check mulika watu ki design sawa, usimame hapo. Sawa? Ni aje bro?
Popo.
Hii miwa wanauza pesa ngapi?
We hadi inauzwa mbao hapo.
Hii unaweza nisaidia mbao?
Eh, eh,
Usinipe mbao bwana kama uko nao. Wewe uko na mbao? Oh, ama umembao?
asija mbao.
Sasa naitwa Johncena, sikuwa nahitaji miwa.
Eh, Mto Barak.
Na wewe unaitwa nani? Barak. Wewe unaitwa nani mami?
Karo.
Kaswiti. You look cute.
Karo. Okay, nice.
Unapendezana. Ni boyfriend wako ama ni dada, ni kakako yani?
Boyfriend.
Boyfriend. Acha ni okay hivi. Ni boyfriend, si ndio?
Yeah.
Mnabendana?
Yeah, of course.
Unapenda percentage ngapi?
Hmm?
Unampenda percentage ngapi?
Oh, 90%.
90%.
Mm.
Na wewe?
100%.
Mbona 90?
Ah, I don't know kama anani cheat. Okay.
Hujaishika simu yake?
Yeah.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Tuka tu tunaenda maziara kidogo.
Kuzunguka zunguka tu kiasi.
Mm.
Ah, ni vizuri basi, nimefurahia pia mimi. Na bro, simuulize mbona nakupenda 90%.
Mm. Mbona unanipenda 90%?
Ah, hiyo ni shida kujibu. Labda unanicheat na siwezi jua.
Alafu tuko na kamera hapa. Umeona kamera?
Eh, eh,
Usijali. Ulikuwa umeona? Wewe ni mtu unapenda kamera.
eh.
Ah bana, nashukuru sana mjanisumbua. So sasa kenye nilikuwa nataka niwaulize tu. Mna date miaka mingapi?
Miaka 2.
2 years.
Eh,
Ni hivyo 2 years?
Yeah.
Ama ni 3 years anadanganya?
Ni hivyo.
Na umewahi kosana?
Ah, bado.
Bado hamjawahi kosana. Haujaishika simu yake.
Eh.
Si ndio maana hamjai kosana. Kama mtaki watu mkosane, acha ni point kamera. Kama mtaki mkosane, acha kushika simu ya mpenzi wako. Lakini saizi mimi nataka mshike hizo simu. Uko na simu wewe? Unakuanga na simu?
eh, niko na.
Uko unakuanga na simu ama hujabeba?
Yeah. Niko naye.
Una cheat?
Oh.
Kidogo. Ama uko loyal? Hujui?
Eh.
Unaweza peana simu angalie.
Mbona ashike simu yangu?
Acheki tuone kama mko fresh kwa simu, kama unamdanganya, unampenda hiyo 90 100% tuone. Uko ready kupeana simu?
Ah, ni ngumu kidogo.
Utaki? Simu yako ni simu yako.
Eh,
Na hiyo simu yako ni simu yako.
Yeah.
Mimi nilikuwa natakaje mbadilishane simu kidogo tu, yani si hata kama ni kushikilia tu asikie uzito tu.
Mm. Mm. Mm.
Angalie message.
Sawa.
Alafu huwa tunapeana kazi kama uko loyal, tunapeana kazi. Kazi ya nyumba ziko, kazi za nyumba wengine wanapeana kazi za nyumba, nini, kazi zingine za mimi huwa nataka sana sana kazi na kuanga nazo ni kazi za nyumba.
Hmm. Kama gani? Nakaa kufanya kazi ya nyumba?
Ah, si ya nyumba, yani nyumba yani kuwa bibi.
Oh, sawa.
Sasa lakini tunapeana kazi za ofisi tu hivi elfu 40,000, 50,000 up to 100,000. Are you ready?
Mm, yeah.
Bado tunapeleka watu Qatar, Saudia. Unaweza hitaji?
Yeah. Yeah.
Kama uko loyal lakini.
Okay.
Unajua loyalty test lakini?
No.
No. Wewe unajua loyalty test?
eh, ndio nimesikizia kwako hapo.
Hebu muambie songa hivi akwambie loyalty test ni nini. Hebu mwambie loyalty test ni nini.
Loyalty test ni kama msee ana cheat demu yake au demu ana cheat msee.
Okay, nimesikia.
Uko sawa tuangalie message simu.
Sawa.
Basi naomba tu tuone hiyo simu. 90% 100%. Bro, unaweza ishika?
Eh.
Na yako mpe. Tuanze na ya nani?
Ah, yake.
Hii ama ile? Amesema angalie simu yake. Hebu ona amuulize tu, ingia kwa calls. Kumbe hajaweka password. Wekangi password.
Yeah.
Mbona? Hivyo tu jua ashiki simu yako.
Yeah.
Naona mnaaminiana. Uliza tu kwa calls huyu ni nani, uliza kama majina, unauliza tu majina.
Na huyu mwenye umemsave omba omba huyu ni nani?
Unataka kujua ndio ufanyie nini?
Nataka tu nijue mbona umemsave omba omba.
Omba.
Anaweza hata kwa bradhangu. Yeah.
Anaweza kuwa brother yako tu.
Yeah.
Omba omba. Brother yako anapenda kuomba omba.
Yeah.
Anaomba ama anaitwa omba omba.
Eh, anaitwa hivyo.
Mbona umemsave omba omba huyo mtu?
Si nimefeel ni msave hivyo mbona?
Anakuomba kitu. Huwa anakuomba nini?
Nothing. Nothing.
Nothing. Bro, muuliza anaomba omba nini by the way?
Ndio nashangaa mbona anasave mtu omba omba, kwani huyu msee hana jina?
Omba omba.
Atuambie tu ni nani.
Noma sana. Anaomba nini by the way? Ongea tu pole pole. Niambie peke yangu. Anaomba nini?
Anything yenye iko kwa mwili yangu anaweza omba. Yeah.
Yenye kwa mlango. Ya imefungiwa na kufuli, imefichwa.
Yeah. Yeah.
Yenye imefichwa wapi?
Hi.
Ni mtu omba omba, mbona umesave mtu omba omba by the way? Ama anapenda kuomba do?
Yeah, of course.
Bro, hebu check confirm kwanza omba omba ni nani? Check namba kwanza.
Naicheki.
Hapa hivi. Hiyo namba unaweza kuwa unaijua.
Hapana.
Omba omba. Sasa tutamke tumesema anaweza kuwa ni kitu anaomba, kitu iko kwa mlango tu afunguliwe ingie ndani.
Eh.
Aingie ndani wapi? Kufanya nini? Omba omba. Sawa bro, tuteremke chini uliza tu.
Hadi huyu mwingine ushamsave Safaricom ni nani?
Hebu tuone.
Nani namba?
M Safaricom, M Safaricom. Ama ni namba yake ya Safaricom. Unaitwa unamsave M.
Yeah. Na hizo swali hizo mano zote mnataka mjue ndo mfanyie nini?
Wewe ni wewe msanii? Anasema aje?
Hmm?
Anasema aje?
Hadi sijamsikia tu, tumrudie tusikie anasema.
Tunaomba tafadhali dada yetu, tunaomba turudie maneno. Anasema aje?
Mnataka kufanyia nini hizo namba na mnataka kujua hiyo sina nini?
Basi boyfriend wako ndiye anauliza, si mimi nimeuliza.
Ni rafiki.
Rafiki tu.
Oh, rafiki anaitwa Safaricom.
Na by the way unaitwa nani wewe?
Naitwa Barak.
Ulikuwa umeniambia?
Eh.
Na wewe unaitwa nani?
Karo.
Karo. Karo anakuwa hawakwangi maplayer by the way. Karo anakuwa watu wazuri. Si ndio mtoto? Karo anakuwa watu wazuri nasikiaga. Wali change.
Sawa.
Karo walikuja wakachange. Hebu tuingie messages. Juu hapo calls hakuna nyingine mam, father, mzae, kuna father na mzae. Bara. Amekusave Bara. Oh, hajakusave babe, lakini haina shida. Hajakusave babe, mbona?
Sijui sasa hapo ndio tunataka tumuulize mbona amenisave hivyo.
Mbona hajakusave babe? Hajamsave babe.
Hakuna.
Hivyo tu.
Mm.
Tuende tu messages bro. Hebu check hizo messages.
Hapo huyu jamaa umemsave Safaricom anakuita baby au no, Safaricom.
M Safaricom. Mbona anakuita babe? Tujibu hapo. Mjibu, si tu tujibu, mjibu. Jibu boyfriend wako. Umedate miaka 2 years, msema 3.
2 years.
Ah. Labda amefeel kuniita hivyo. Yeah.
Amefeel kumuita hivyo.
Mbona afeel na amemsave Safaricom na anamuita baby?
Hiyo si kufeel. Kuna hapo kufeel.
Ha, ni boy wangu.
Karo. Amefunguka.
Sasa umeona.
Acha niwaulize, mnaishi pamoja
Eh.
kila wakati ama bro? Oh, si bro. Sister, mnaishi pamoja na yeye?
Yeah.
Na huyo boy wako rada yake. Tunampenda sasa kuna boy mwingine kando.
Nawapenda wote.
Bro, mnapendwa nyote wawili.
So tutapendwa aje wawili?
Ama ni venye anakaa mpole ndio maana unafanya hivyo.
Si mpaka utafute mwingine.
Wa kusaidia.
Yeah.
Kusaidiana nini? Kwa jazi.
Anything yenye haezi nipatia.
Sasa kama kwa nyumba, kwa room, chumbani.
Yeah, of course.
Kama mmejifunika ama kama mnaoga ama kupati kama mnaoga.
Yeah. Yeah.
Bro, kuna kitu sasa unajua ukiona demu kuna wawili, so nataka ujiulize mbona kuna wawili na anakuambia tu hivyo.
Sasa hapo sijui anamaanisha aje.
Ama ni venye unakaa mpole tu.
Labda anaona hivyo. Eh.
Na huko kuna mwingine.
Haizi mimi si.
Utaangalia tu simu.
Eh.
So muulize tu kama kuna kitu nataka umuulize.
Mm.
Unasikia kuna mwingine. Safaricom ni boy wake. Na wanaitana babe.
Eh.
Hebu tuangalie hizo message. Noma. Amemisi kukufinya.
Hey.
Mara mwisho kufinyana naye ilikuwa lini?
Hey. Ah, si mbali juzi.
Na huyu naye.
Ah, tumekawia.
So unakuwa loyal. Uko loyal kwa boy wako wawili. Unawapenda wote wawili. Na watatu akija.
Tena anaweza ingia tena ndani.
Sasa mimi nimekuja nataka niingie ndani.
Ai, mbona?
Kama mimi ni mtu wa kamera.
Mbona?
Bro, unaona ni si poa kukatia demu wako ukiona, si ndio?
Eh.
Lakini mbona demu wako anakucheat?
Hadi sijui saa mbona anaamua kunicheat hivyo. Eh.
Unatuona vizuri hapo? Tuko karibu ama tuko mbali sana? Tusikue mbali sana bro. Unaweza zoom tu. Tuko sawa? Sawa. Bro, muulize tu kama kuna kitu nataka umuulize. Juu sitaki niona ni mimi ndio nakusaidia kuuliza maswali.
Saa umeamua unapenda ule msee wa Safaricom ame.
Eh, nampenda.
Na mimi.
Hata pia wewe.
Sasa inastahili ibaki mtu mmoja.
Ai,
Ame
haiwezekani.
kwani hiyo wewe unaamua aje kudate mademu wawili?
Na wewe unataka aje?
Yeah?
Eh, ni wako.
Unataka
Eh? Ni wangu. Ni wako. Ni wako.
Ah, sasa si unasema kwani utadu nini na wewe?
Utadu. Utadu. Eh, no utadu.
Kwani utadu?
Eh?
Bro, wewe mwanamke anaweza kukugonga.
Eh?
Wewe unaweza mgonga kabisa. So anaku nini? So utaki, ndio maana kuna wengi. Wewe ni kichwa mbaya.
Eh.
Una stay wapi?
Tuna shida ndora.
Unaishi Dandora bro.
Eh.
Noma sana.
Lakini tumekuwa hii mtaa ya Kayole kuzunguka zunguka kidogo.
Kayole mnafanya?
Manjaro tu.
Huyu demu ni kichwa mbaya. Hata nimeogopa kuingia kwa simu yake. Wewe anakukonga kwa nyumba vibaya sana.
Ah, zi.
Unakuanga mpole hivyo.
Eh.
Sasa unaona upole wako utanyoroshwa. Sasa unaweza piga kabisa. Unaweza piga kabisa.
Eh.
Unanyorosha yeye. Bro, utapigwa. Omba msamaha usipigwe bana.
Ai, huwezi omba demu msamaha.
Omba msamaha atakupiga nikienda.
Utaomba aje demu masaa?
Eh?
Huwezi, siwezi.
Toto muombe msamaha.
I can't.
Hebu tuingie kwa simu yake, tuingie kwa simu yako.
Siwezi.
Hiyo ni yangu.
Hebu ingia kwa simu yake by the way, kama yeye ako loyal. Nataka tumalize hii kitu. Check tu message uone nani. Aha, huyu ni nani? Acha nisaidie, niingie katikati hapo msianze kupigana tena. Kwani ampeki mwezi password Max ni nani?
Simuulize ni nani?
Wewe ndio uulize, unajua?
Nini?
Wewe ndio uulize tu ni amesema eh. Akomesema mtu M-Pesa ama ni message. Ngoja. Alikuwa anaongea na M-Pesa, Telecom hapa. Ni call. Ulikuwa na
Mm.
Sasa nani?
Huyo ni best yangu tunafanya naye job.
Mnafanya naye job.
Eh.
Unaweza mcall nisikie?
Si ni mjamaa tu.
Oh, mjamaa. Kwa simu yako kumejaa wajamaa wengi sana, wengi ni majamaa. Hakuna hata namba ya msichana, ni wa vijana tu.
Ashley.
Hmm? Hmm?
Ashley na ni boy.
Na shule ni boy.
Aya, Ashley ni boy.
Ni boy. Sawa, nimcall nisikie.
Demu atacheka hivyo lakini akukonge. Naona smile. Nyote mna smile lakini demu akikasirika tu hataki mchezo. Wewe bana, hii kitu mnaiona aje? Demu anachika ndume vibaya sana.
Hmm? Nimcall nisikie.
Unaweza call.
Wewe mbona uko hivyo fast? Haraka haraka yani.
Na kama kitandani haraka haraka. Namwagilia mbolea mbio mbio. Hebu tuingie kwa ni hizi message, tuangalie hizi message hapa. Madhe wa plot. Hebu tuingie hizi message za madhe wa plot. Jifungulie. Madhe wa plot ni nani kwanza?
Si ni caretaker.
Madhe wa plot ni caretaker.
Okay.
Hebu check tu hapo kama ni madhe wa plot. Ama anakula na caretaker.
Hi babe, tunaweza meet leo. Hiyo ni message gani?
Pande kwa stairs. Akwambia pande kwa stairs umkisikisi kidogo. Mshike shike matiti.
Hmm?
Aya, hapana.
Hiyo ni message gani?
Anaenda kushika shika. Kwani wewe una hizo vitu, hauna hizo matunda?
Labda sina.
Unaziona hapa.
Hmm?
Bro. Jibu tu, jibu tu, mimi nataka kumaliza show.
Niliona sikuwa na mtrust sasa nikaamua ni date na madhe plot tu hivyo.
Haya, amekujibu.
Okay. Kweli amebeba kuniliko. Ama kuna nini mwenye mi sina? Hmm?
Na mimi nauliza aje, kwani huyo Safaricom naye ako na nini yenye mimi sina?
Ha?
Ule msee wa Safaricom.
Hey. Wewe unanijua kweli? Unanijua kweli?
Hapana.
Unanijua kweli?
Bro, utanyorosha, utapiga mtu hapo.
Eh? Unanijua kweli wewe? Unanijua eh?
Bro, utapigwa.
Unanijua?
Bro.
Eh?
Utapigwa.
Ah, ni hivyo tu, hakuna ngori.
Eh?
Kwani mimi naye mbona anijibu hiyo swali yangu?
Unaona sasa wewe si utapigwa tu, utapigwa, utaangushwa kwa matope. Unajua mimi si rahisi kusaidia mwanaume ndume. Wewe ni ndume bana.
Sasa si mimi nataka anijibu.
Nataka
Anijibu huyo msee wa Safaricom ako na nini yenye mimi sina. Yeye anaamsha furugu.
jibu tu, jibu tu hapa. Jibu tu juu kuna finya finya simu hapo, kuna kitu nachukua hapa. Kuna news nachukua hapa.
Hmm. Labda kuna dick mzuri kukuliko. Yeah.
Yako yake.
Yake labda ni ndogo. Yeah.
Namnyorosha misuli. Wewe anakunyoroshanga misuli.
Yeah. Eh, kumliko.
Wewe unaipenda?
Eh. Eh.
Na mbona unampiga?
Ai,
Niambie tu mbona unampiga? Eh?
nahisi vibaya. Yeah.
Unasikia vibaya. Na wewe sasa si uko umemcheat. Unasema kuna maboy wawili ama uko loyal kwa hao wawili tu.
Eh.
Unasema watatu wakija anaingia.
Eh.
Anaingia ndani.
Mm.
So wewe tuseme mtu akikuja kukula na kukula tu. Ndio inamaanisha.
Hey. Eh.
Bro, sasa nyinyi nyote mnapenda nje. Huko na mama wa plot. Sijui nitawasaidia aje juu hakuna venye nitawasaidia by the way. Hakuna venye nitawasaidia. Sina space. Juu siwezi waambia eti muache kama kitu mmezoea. Mtafanya aje sasa? Hebu saidiane, hebu ongea mtuone mnafikiria nini?
Mm.
Hebu tuende hivi tukiongea, sitaki ni juu nashindwa. Watu mazee comment hapo chini. Mimi nimeshindwa. Sasa watu watanyoroshana tu, watanyoroshana mapari. Lakini sitaki, unajua kupigana si issue, unaona? Si poa. Bro, hebu ongea kama tuseme mmefika kwa nyumba, hebu ongea.
Like aje?
Sijui juu unaona demu anakupiga wewe uko tu hivi. Unacheka cheka na unagongwa ama juu unaona unaibika kwa watu.
Si unajua wanawake wanapenda aibu tu daily.
Sawa, so niwasaidie aje? Mnataka niwasaidie nini? Ama niwache muende venye mlikuwa mnaenda?
Bado mtatembea hivyo hivyo na amani.
Ah, sidhani.
Tufanye aje? Eh? Unaona hii video mimi naenda kupost. Unaona nyingine na post sasa hii. Ndio maana naongeza data hapa.
Ah,
Tufanye aje?
hebu muulize yeye ajibu tuone.
Unaweza tusaidia vile tunaweza fanya.
Acha nikuulize, wewe unaweza achana na wewe wengine upende huyu peke yake?
Hmm?
Upende huyu peke yake.
Hmm?
Haiwezi.
Itakuwa ngumu. Mm.
Umezoea nini mingi mingi tofauti tofauti?
Ah, yeah.
Umezoea nini mingi mingi? Hebu nijibu.
Sawa, yeah.
Nini? Ulikuwa umesema yake ndogo. Msina ya nani ndogo by the way?
Si yake.
Eh. Ndio maana napenda mwingine.
Yeah.
So ndogo si tamu.
Yeah.
Bro, ni kweli anasema, hebu tuone. Atuonyeshe tuone. Atuonyeshe tuone, si ndio? Ama? Hebu bro, changamka sasa.
Sasa kaya ameamua kubaki na ule mjamaa, mi itabidi nimebaki na madhe wa ploti tu hivyo.
Ama kubaki na mjango.
Eh.
Ah. Hivyo ndo umeamua.
Sasa ka wewe hutaki kuachana na ule mjamaa wa Safaricom utafanya aje?
Na pia mbona hutaki kuachana na madho wa plot?
Si huyu mjamaa amekuuliza utapenda nani, wewe umesema wote. Sasa mi ni better tu ka eh,
Ujitoe tu. Sasa kenye nawaambia advice yangu ni kama uko na madhe wa plot anakusaidia na nini? Sasa unasikia? Unaona? Hii video tunaipeleka kwa Tandao TV. So mazee wenye mna watch Tandao TV, kimbia YouTube Johncena Silver, you subscribe. Hii video inaenda Tandao TV. Unajua Tandao TV bro? Iko wapi?
Iko hapa Nairobi.
Iko Western bro.
Eh, na West.
Iko Western, iko Bungoma town.
Eh,
Yeah. Karibu na Catholic hapo. So mnaipeleka kwa TV hizi vitu mnaongea. Hebu ongea kwa watu, ongea kwa watu wanawatch sasa hivi Johncena Silver TV na Tandao TV. Hebu ambia kenye mnapitia maisha magumu mnapitia kwa mapenzi yenu.
Mm. Hebu mwanzie. Anzie huyu.
Na amesema ni kuanzia useme maisha mnapitia magumu.
like maisha magumu aje, sijakupata vizuri.
Kwa hii relationship yenu mnachitiana. Unajua kama kuna ugonjwa.
Eh, saa hapo sasa ndio itakuwa ngumu tu, ni better kaa stick na huyo jamaa mmoja, mi nibaki tu na madhe wa ploti, si umeona juu madhe wa ploti hana haizi ni cheat ka huyu.
Ana. Uko sure yana mtu?
Eh, hana mtu.
Anakuambia anakusaidia na nini?
Huyu ni spoil tu.
Anakusaidia na nini?
Vitu zote tu.
Na uchafu.
Eh, aizi si uchafu.
Nini? Pesa.
Eh, kitu kaa do hivyo.
Na nini ingine?
Sina staff au si unajua tu
Kitandani naye unamnyorosha vizuri kabisa mpaka anakupenda.
kabisa.
So nyinyi hamnanga nini? Sijui kama nitawasaidia aje mazi. So tufanye hivi. Sasa mnaweza achana sahi?
Sasa yeye ndiye ataamua kaa atabaki na huyo jamaa itabidi tumeachana, na kaa atabaki stick on me peke yake itabidi tumesolve tu tumerudiana.
Mnaweza achana.
Eh, kama ni kuachana tunaachana. Ni wengi tena ule tunaona.
Mimi naona juu unamshinda nguvu, unampiga. Naona mwachane.
Yeah, of course, yeah. Mm.
Bro, mi unaona aje? Ama nikuja uniachanisha watu. Bouncer. Njoo niachanisha watu, sawa? Nikuje uniachanisha watu.
Wao watu ni ma smiling machine.
Watu wanacheka cheka hawa wanapendana.
Watu wanapendana.
Njoo wajaribu kuwachanisha. So mazee, continue subscribing to Johncena Silver TV. Na hapo YouTube kuna mtu anaitwa Patrick Wanyonyi. Patrick Wanyonyi. Unaenda msubscribe. Na kuna mwingine anaitwa Amimo Pranks. You subscribe. So njoo nimalizie kitu, sawa? Amekataa sema hii kitu inamshinda pia yeye. So tuseme aje? Unampenda lakini sema tu kweli rohoni, aje nikuje hivi. Unampenda?
Hao watu wanapendana.
Nampenda.
Anakupenda. Aha. Sasa mwezi achana, so sitaki kuachanisha.
Sawa
Sasa nyinyi nawaambia aje muende poa, mfike tu poa. Mungu anawapenda.
sawa sawa.
Sawa? Nenda tu venye mlikuwa mnaenda, tumemalizana na nyinyi.
Twende huko.
So mnaenda home?
Eh.
Nyinyi mnapendana lakini nyinyi maplayer. Hakuna venye nitawasaidia ni oe maze. Si unajua kawaida yetu ni kama kawaida. Nilijaribu kuwaachanisha kumbe wanapendana. Na hawakai serious, ni watu hawakai serious na relationship, hawawezi oana.
Ilikuwa ya one night stand.
Hii ni ile ya kuchapana, wana enjoy.